Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limetoa elimu ya kimazingira na afya kwa vijiji vya Mtonya na Mandela vilivyopo katika wilaya halmashauri ya Namtumbo mkoani Ruvuma kufuatia mradi wa uchimbaji wa madini aina ya uranium unatarajiwa kuanza hivi karibuni katika mgodi uliopo karibu na vijiji hivyo. Akizungumza katika utoaji wa elimu hiyo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa NEMC Dr. Immaculate Sware, kaimu mkurugenzi wa uzingatiaji na utekelezaji wa sheria NEMC Bwana Jamali Baruti ameutaka uongozi wa vijiji kutumia kamati za mazingira na kushirikiana na serikali kuendelea kuelimisha jamii juu ya masuala ya mazingira na afya ya jamii yanayoweza kusababishwa na mradi huo.
Kwa jina naitwa Jamali Baruti, ni kaimu mkurugenzi wa uzingatiaji na utekelezaji wa sheria kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Kwa siku tatu tumekuwa hapa katika mkoa wa Ruvuma, hasa katika wilaya ya Namtumbo ambapo kuna mradi huu wa uchimbaji wa urani unaendelea. Lengo la safari yetu au ziara yetu katika wilaya ya Namtumbo na katika maeneo haya ambayo yanachimbwa madini ya urani ilikuwa ni kutoa elimu kwa vijiji ambavyo vinazunguka mgodi. Viko vijiji vitatu ambavyo vinazunguka mgodi ambavyo tumetembelea na kukutana na viongozi wa vijiji kwa ajili ya kutoa elimu inayohusiana na masuala ya mazingira pamoja na uchukuaji wa tahadhari katika zoezi zima la uchimbaji wa madini haya ya urani. Tumekutana na viongozi wa vijiji kwa sababu hawa ndio wajumbe ambao wanaweza kuwa mabalozi wazuri katika kupeleka ujumbe sahihi kwa wanavijiji katika maeneo hayo husika. Kwa hiyo tumetoa elimu hiyo kwa siku tatu na tumeelewana na wanakijiji namna gani umuhimu wa utunzaji wa mazingira, lakini vile vile namna gani wataweza kuhusika katika usimamizi wa rasilimali hii ya urani, lakini na kuchukua fursa ambazo zitajitokeza kutokana na kuwepo kwa mgodi huu. Leo hii vile vile tumeweza kutembelea katika mgodi wenyewe wa uranium ambao uko katika eneo hili la Mkuju, mradi wa Mkuju, na tumekutana na uongozi pamoja na kufanya majadiliano mbalimbali na viongozi pamoja na wataalamu wa mgodi. Wametuonyesha ni namna gani wanahifadhi mazingira na ni malengo gani ambao wanatekeleza. Pia safari hii tumeweza kukagua mtambo wa mfano ambao kwa sasa unafanya kazi, umeanza kufanya kazi ya uchenjuaji wa madini ya urani kwa ajili ya kuyafanyia mchakato na uchakataji wake. Lakini vile vile tumeona namna gani mradi huu na uongozi kwa ujumla ulivyo unazingatia masuala haya ya hifadhi ya mazingira, na tumeona kwa kweli kwamba wamejitahidi kweli na wanazingatia masuala yote ambayo yameainishwa kwenye mpango wa usimamizi wa mazingira na wanatekeleza kwa kiwango kikubwa. Nitoe tu rai kwa wananchi na wanakijiji kuhakikisha kwamba wanatoa ushirikiano kwa pamoja kwa mradi huu, kwa sababu kwanza una faida kwa nchi yetu hii, lakini vile vile kwa taifa kwa ujumla, na wao wenyewe watafaidika na fursa ambazo zinajitokeza katika mradi huu. Kwa hiyo sisi kama baraza tutaendelea kufanya ufuatiliaji wa mradi huu kuhakikisha kwamba mpango wa usimamizi wa mazingira unazingatiwa kwa kikamilifu, lakini vile vile kuangalia kwamba ni namna gani wananchi wanafaidika na fursa ambazo zinajitokeza.
Kwa upande wake, meneja wa NEMC kanda ya Kusini Boniface Guni amewataka wakazi wa vijiji hivyo kuchangamkia fursa za ajira katika mradi huo huku wakizingatia ulinzi wa afya zao.
Ni study ambayo inaonyesha kwamba tukifanya huu mradi changamoto za mazingira ni zipi na je tutazitatuaje au kuzipunguza. Sijui umeeleweka? Kwa kifupi tu, kwa unakuta sheria imetutaka miradi ya namna hii hasa inayohusu madini ni lazima ifanye tathmini ya athari kwa mazingira. Kwa hiyo sisi kazi yetu tunachofanya, huyu bwana analeta mradi wake ni kama andiko limeandikwa. Tunaletwa kile kitabu, tunakifanyia usajili, tunakifanyia mapitio, tunakuja mpaka kijijini. Nadhani mshawahi kuona mara nyingine wanakuja watu wa NEMC, mnaongea nao kwenye vikao vyenu, si ndio? Wanaulizeni, huyu jamaa anataka kujenga kituo labda cha mafuta, si ndio? Vipi, amepita huku? Mmemsikiliza? Changamoto nini? Huo ndio ni mchakato wa kwenda kupata cheti.
Naye mwenyekiti wa kitongoji cha Buchusu Omar Rashidi amepongeza NEMC kwa kuwapa elimu juu ya mazingira na kujilinda kiafya.
Mafunzo tuliyopata kupitia swala la mazingira kwa jinsi wao viongozi au yule meneja wa NEMC alitupa elimu fupi kwamba kupitia kule ambako uliko mgodi kule Mantra kwamba kutakuwa na taratibu ambazo za kuweza kudhibiti ili uranium itakapokuwa imechakatwa zile chembe chembe ambazo zitakazobaki au tuseme zile mabaki yale ambayo ni chenga chenga na mchanga mchanga pamoja na vumbi Salia kwamba litakuwa limetengenezea mazingira ya kuandaa bwawa ambalo litakuwa na zulia chini, zulia lenye ugumu ambalo litakaloweza kudhibiti yale mabaki ambayo yatakayobakia kuweza kuyahifadhi pale ili yasilete madhara kwa jamii.